Habari za leo ndugu zangu. Kwa majina naitwa Mtabibu Maalim Mpiri. Mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala, lakini leo nimewaletea somo zuri ambalo linaweza kuwaelekeza na kuwafundisha namna ya dunia wanavyoenda na ulimwengu. Niseme tu ndugu zangu, uchawi upo, uchawi upo, uchawi upo. Wewe ambaye hauamini kama kuna uchawi, ina maana kwamba haujawahi kufikwa na mitihani. Wewe unaoamini hakuna uchawi, wewe unaoamini hakuna majini, wewe unaoamini hakuna mambo ya kishirikina kwenye dunia, mambo yote hayo yapo. Wachawi wapo, washirikina wa kichawi wanaopaa usiku wapo, uchawi upo, majini yapo. Lakini wewe ukiona hujafikwa na mitihani, ujue uchawi hamna. Lakini kwa yule aliyofikwa na mitihani akajua matatizo yaliyokutana nayo, akenda hospitali akipimwa hana maradhi, lakini anaumwa. Yule ambaye anafukuzwa kazi, ana nuksi, ana balaa, ana mikosi. Kuna ndugu zetu waliofariki kwa mazingira ya kutatanisha, wao wanajua kama ni uchawi. Lakini nikwambie tu kwamba uchawi upo, na dunia hii tokea unaumbwa, Mwenyezi Mungu, Mungu muumba mbingu na ardhi, ameumba watu na akaumba wachawi, na kisha akatuumba sisi wanadamu, akatupa uwezo wa kitaaluma ili tuweze kuja kuwasaidia nyie binadamu mnoteswa na mambo ya kichawi. Kuna watu wanateseka na mambo ya kichawi, kuna watu wanaumia katika mambo ya kichawi, kuna watu wanafanyiwa uchawi, kuna watu wamerogwa, wana mabalaha, wana nuksi, wana mikosi, wanaomba kazi hawapati kazi. Mtu anataka mume hapati mume, anaishiwa kuchezewa tu. Mtu unamkuta amesoma, ana degree, ana masters, unamkuta mtu amehangaika kila mahali, lakini mpaka leo mtu huyo anahangaika bila kufanikiwa. Ndugu yangu, uchawi upo. Kuna watu wamerogwa, wamewekewa mambo meusi, wamerogwa kutumiwa na mavi ya mbwa, wamerogwa kwa kutumia mavi ya paka, wamerogwa kwa kutumia mavi ya bundi, wamerogwa kwa kutumia mzumbanya, mvunja genge, wamerogwa kutumia na mavi ya fisi. Watu wameharibiwa, watu wamerogwa, watu wameharibiwa. Mtu anaahidi kuolewa, huu ni mwaka wa 5 hapati mume kuolewa, haolewi. Mwanamume amepanga kuoa, hawezi kuoa. Mtu anahangaika na maisha, anatafuta kazi, hapati kazi. Mtu anafanya kila njia ya kufanikiwa kwenye maisha, maisha yanazidi kuwa magumu. Ndugu yangu, uchawi upo, na uchawi kila siku una kazi ya kutesa wanadamu. Wewe usiamini hakuna uchawi, hujafikwa na mitihani. Lakini ukifikwa na mitihani, ukishikwa na matatizo, ndiyo utajua uchawi upo au uchawi haupo. Lakini nikwambie ndugu yangu, uchawi una njia nyingi sana za kumfanya mwanadamu apoteze kila kitu, kwa sababu utamkuta mtu alikuwa na maisha mazuri, ilikuwa ni mtu mwenye pesa, mwenye kuthaminiwa, ilikuwa mtu ana wadhifa fulani, lakini itokea alivorogwa, alivyofanyiwa mambo ya kichawi, amefilisika kabisa. Yaani mtu huyo unamkuta chochote anachokifanya akiwi, pesa zimekwisha, biashara hamna, mtu huyo amefunga biashara zake, amefunga duka lake, kama kampuni yake imekufa. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaambie uchawi upo, na uchawi unatesa sana wanadamu, na wachawi kila siku hawataacha kuwaroga nyie mpaka mjue dunia hii kuna wachawi. Kwa sababu tumezoeleka sisi wa Afrika tunaamini sana vitu vingine kuliko kuacha tamaduni zetu. Yaani watu tumesahau tamaduni zetu, kama kana kwamba hatujui kama kuna tamaduni, hatujui kama kuna mambo ya kitiba za asili. Lakini mimi Mtabibu Maalim Mpiri niko kwa ajili yenu, kwa nyie nyote ambao mnaokumbwa na matatizo ya nguvu za kichawi, nyie ambao mmechezewa kwa nguvu za kishirikina, nyie ambao mmeharibiwa nyota zenu, mmefungwa kazi zenu, nyingine mmefukuzwa kazi, Mwingine ambaye amerogwa mahusiano yake yamekufa, mapenzi yamekufa, mwanamume aliahidi kumuoa hamuoi, kila siku ana kazi ya kuahidiwa kazi hapati kazi, matatizo yamekuwa ni mengi. Hasa wanawake wanahangaika na dunia, wale wapenzi wao wanaowapenda hawawakubali, mapenzi yamekufa, sio kama zamani. Ukiona kwenye hali hiyo, basi tafadhali tuwasiliane na mimi mtabibu Maalim Mpiri ili niweze kukusaidia. Mada zetu zinaendelea, baki kwenye skrini, angalia kipindi cha pili kinachoendelea. Mada bado mbichi, leo nitakuja kuizungumza.